Kipindi cha Shalom Show kinakukujia kwako kutoka runinga yetu uipendayo ya Hope Channel Kenya, na mimi ni mwelekezi wako. Jina langu ni mtumishi Mary Mburu, nakuja kwako kutoka Kenyatta University, na tunashukuru Mungu kwa kuwa nawe siku ya leo. Katika kipindi chetu siku ya leo tumekutayarishia mambo mengi tu, na ni tumaini langu ya kwamba tunapoingia katika kipindi hiki cha maombi kitakuwa ni mibaraka kwako, kwa familia yako na pamoja na wote wanaotutazama. Na kwa namna hiyo basi, siku ya leo tuna dhimu yetu ambayo tunasema ya kwamba desperate yet faithful, ama kwa namna ingine basi tunasema uaminifu katika Tamauko. Tuna uimbaji ambao utakuwa kati yetu, na tunashukuru maana Mungu pia ameweza kumtayarisha mtumishi wake kwa jina Nahash Mwathi, yet faithful. Ama kwa namna ingine basi tunasema uaminifu katika Tamauko. Tuna uimbaji ambao utakuwa kati yetu, na tunashukuru maana Mungu pia ameweza kumtayarisha mtumishi wake kwa jina Nahash Mwathi ambaye atakuwa anatutolea nyimbo za kipekee ili tunapounganisha pamoja na maombi iweze kumfikia Mungu sawasawa na ilivyo mapenzi yake. Na kwa hivyo basi, karibu sana rafiki mpendwa, na hebu na tuombe. Uishie mahali pa juu enzini, tunakutukuza kwa kutupa saa heri ya maombi. Kipindi hiki ambacho wewe mwenyewe ukaweza kutupa ya kwamba kuna amani na ile ambayo mwenyewe ukaja kututangazia. Tunakuomba hata sasa tunapoanza kipindi hiki, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu uweze kuwa juu yetu, mahitaji yetu, malilio yetu ya moyoni. Katika kipindi hiki Mungu uweze kutusikia, kutujibu sawasawa na mapenzi yako. Tuangazie uso wako, kwani twaomba kwa Yesu aliye daima ushindi wetu. Amen and amen. Karibu sana, tutapata wimbo wetu wa kwanza kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nahash Mwathi. Karibu. Karibu tena tunapo fanya kazi ya bidii sana ili Nahash aweze kukufikia. Hebu pia niweze kutaja, tutakuwa na fungu letu kuu ambalo litakalotuongoza, nalo ni katika kitabu cha Warumi. Warumi ni 10 na mstari wa 17. Hebu sikia maneno haya vile ambavyo inavyosema. Maandiko inasema, lakini hebu nisome: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Nitasoma tena, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maneno haya ni ya kutupa tumaini na kutupa mwelekeo kamili ya kwamba imani huja kwa kulisikia neno la Mungu, na si kusikia tu. Wakati unaposikia neno la Mungu linakufanya kuweza kupata imani. Imani siku ya leo mpendwa, iko wapi? Watu wengi wakati wa kwanza, siku ya jana tulikuwa tunasherehekea siku ya mashujaa, na tukasema ya kwamba ni siku ya mashujaa wote, mashujaa ambayo ni wa imani. Na kwa hivyo ili tuweze kuhakikisha ya kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu, kama leo tungekuwa tunawasherehekea mashujaa, basi ni mashujaa ambao wanalolisikia neno la Mungu.
Like a candle to the sun, your light is brighter than mine. Like a servant and the master, my ways can't compare to yours. Like a question and the answer, your wisdom tells it all. Close to you is where I'd rather be. Close to you is where I'd rather be. Your embrace is what I need, my life on you to build, and my needs for sure you shall meet. At your time I'll be complete. Jesus, wrap me in your arms, the same ones bruised for me. Close to you is where I'd rather be. Close to you is where I'd rather be. Where all my flaws are known and your grace still shown to me. All imperfections brought before you, so I can grow. Close to you is where I see my need for life that only you can give. Close to you is where I find my comfort, knowing I am loved. Close to you is where I see my need for life, the kind that only you can give me. And close to you is where I find my comfort, knowing I am loved. Close to you, I am loved. And I know, I know, I am loved.
Karibu sana mtazamaji wetu. Tunashukuru Mungu sana kwa kuwa ya kwamba umezidi kutulia pale ili tuweze kuwa na kipindi hiki unachokienzi. Kipindi ni ya Shalom Show. Kwa hivyo basi, kile tumekuja kutangaza siku ya leo ni amani, amani ambayo pekee inapatikana kwa jina la Yesu, na kwa kulisoma neno la Mungu tunapata imani. Na kwa hivyo basi, kama vile ambavyo nimetangulia kukwambia ya kwamba siku ya leo tunataka tuangalie kidogo jinsi ya kwamba tuko katika ulimwengu ambao kila siku unakatisha tamaa. Lakini nataka nikupe mfano katika Biblia ya kwamba hata kama kulikuwa na wakati ama nyakati zilizokuwa zinafanya watu wa kale waweze kukata tamaa, Biblia imetupa kielelezo kamili ya kwamba bado walibaki kuwa waaminifu. Na hiyo ndiyo ombi langu siku ya leo, ya kwamba ijapokuwa unapitia katika shida gani, kumbuka ya kwamba Mungu anatuita ili tuweze kuwa waaminifu. Niruhusu nikupeleke katika kitabu cha Marko. Kitabu ni cha Marko 7, ukisoma kuanzia mstari wa 24 hadi 30, tunapata kisa cha mama mmoja hapa ambaye maandiko inasema hivi: akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba, akataka asijulikane mtu, lakini hakuweza kusitirika. Huyu basi ni Yesu mwenyewe katika pilika pilika zake za ministry aliyokuwa anaifanya. Kama vile tunajua ya kwamba Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu amemtuma mwanawe, alikuja akawa amebeba mwili wa mwanadamu. Inamaanisha ya kwamba kielelezo kamili ambaye ni Yesu, wakati ambapo tunaumia, wakati ambapo tuna uchovu, Yesu mwenyewe kapitia uchovu, na ndiyo maana leo amekuwa ni kielelezo chetu. Sikia basi neno la Mungu linasema nini? Yesu ametoka kwa sababu alikuwa na haja sana akae peke yake. Lakini sikia maandiko vile inasema, akatamani aende akae pahali alipokuwa peke yake, lakini maandiko inahakikisha ya kwamba hakuweza kusitirika. Uwezo wa Yesu na uwepo wa Yesu ulikuwa unaleta raha kamili na hata unaleta amani kwa watu ambao walikuwa karibu naye. Na ndiyo maana siku ya leo katika kipindi chetu cha Shalom tunakuletea amani ambayo mwenyewe inapatikana kwa Yesu Kristo. Sikia basi Biblia inaendelea kusema, ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Naye yule mwanamke ni Myunani, kabila lake ni Msironofike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Kisa tunapewa ya mwanamke mmoja ambaye Biblia inakuwa dhahiri kusema alikuwa ni Myunani. Ni kwa nini maandiko isisitize ya kwamba mwanamke huyu hakuwa mwanamke tu wa kawaida, bali yule mwanamke alikuwa ni Myunani? Wale Wayahudi walikuwa wamejua kuyasoma maandiko, walijua ya kwamba mji ambao unaitwa Tiro ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni waadui wa Wayahudi, kwa sababu ukirudi katika Agano la Kale tunaona ya kwamba mji huu wa Tiro ndipo yule mwanamke alikuwa adui wa nabii wa Mungu anaitwa Jezebeli alikuwa anakaa. Na kwa hivyo Myahudi wowote yeyote ambaye angesikia sifa za Tiro alikuwa anajua ya kwamba si pahali pazuri. Lakini tunamuona Yesu ameteremka, tunasema siku ya leo akawapa Wayunani kitu tunasema akawapa surprise visit. Na wakati ameenda pale, inasemekana kuna mwanamke huyu mmoja ambaye mtoto wake ama binti yake amekuwa na pepo mchafu. Maandiko inazidi kusema wakati ambapo mwanamke huyu alikuwa amesikia habari za Yesu, na ndiyo maana fungu letu limetuambia ya kwamba imani huja kwa kusikia. Mwanamke huyu akawa amesikia habari za Yesu. Je, mpendwa rafiki, ni nini ambayo unasikia wakati una nafasi ya kwako? Sikia neno la Mungu jinsi linavyozidi kusema. Yule mwanamke Myunani tunaona amemkimbilia Yesu na akaanguka miguuni pake. Alipoanguka miguuni pake hakuenda bila sababu kwa Yesu. Na hili ni jambo moja linatufanya hata sisi tuweze kujiita mkutano. Tujiulize, tunapokuwa na nafasi ya maombi, which agenda do we take to Christ? Maana tunasema ya kwamba tunapoenda kwa maombi, si kwamba tunamjulisha Yesu shida zetu kana kwamba hakujua. La hasha. Yesu ambaye yeye mwenyewe ni Mungu ana uwezo wa kujua hata wakati ambapo tuko katika hatari. Na wakati tunapoenda kwa Yesu, mwanamke huyu tunamuona akiwa kielelezo, anaenda kwa Yesu akiwa na hoja. Hoja yake ni nini? Mstari wa 27, maandiko inasema hivi: akamwambia, waache watoto washibe. Kabla ya hayo, yule mwanamke amemwomba kwamba aweze kutoa pepo katika binti yake. Lakini Yesu mstari wa 27 Anaonekana ni kama hajaelewa uchungu wa mwanamke huyu. Lakini sikia vile neno linasema. Yesu anamjibu, anamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitia chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Ni kwa nini Yesu anaonekana kana kwamba ako rude kwa huyu mwanamke? Lakini nataka nikuhakikishie kile ambacho Yesu anataka aonekane sasa hivi si kwamba ni Mungu ambaye anayejua kujibu maombi, lakini ni imani ya mwanamke huyu ambayo iko katika mizani. Siku ya leo, siku Yesu ambayo Yesu anatembea kwako, anapokuja na kipindi hiki cha Shalom kwako, swali ambalo linakuuliza siku ya leo ni kwamba wakati ambapo tunaenda kwa Yesu, imani yetu inajaribiwa, tutasimama tukiwa upande gani? Sikia neno la Mungu jinsi linavyosema. Mwanamke huyu Yesu anapomjibu na anamuonyesha ya kwamba ni kana kwamba hamuelewi vizuri, lakini mara ya mwisho maandiko inasema ya kwamba naye akajibu akamwambia, huyu ni mwanamke, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Imani ambayo ni ya mwanamke ambayo inajaribiwa, tunaona sasa akiweza kujibu kwa imani ambayo siku ya leo tumekuletea katika kipindi chako unachoenzi, kipindi cha Shalom. Tunaingia katika wimbo wa pili ili tuweze kuendelea na kipindi hicho kingine. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
How deep the Father's love for us, how vast beyond all measure, that he should give his only Son to make a wretch his treasure. How vast the pain of searing loss, the Father turns his face away, as wounds which mar the chosen one bring many sons to glory. Behold the man upon the cross, my guilt upon his shoulders. Ashamed, I hear my mocking voice call out among the scoffers. It was my sin that held him there until it was accomplished. His dying breath has brought me life. I know that it is finished. I will not boast in anything, no gifts, no power, no wisdom, but I will boast in Jesus Christ, his death and resurrection. Why should I gain from his reward? I cannot give an answer, but this I know with all my heart, his wounds have paid my ransom. Why should you gain from his reward? You cannot give an answer, but this I know with All my heart, his wounds have paid your ransom. But this I know with all my heart, his wounds have paid our ransom.
Wow. Sauti nyororo kweli, sauti nyororo. Tunashukuru Mungu ya kwamba yeye mwenyewe akajitoa kuwa kafara ya dhambi zetu. Tunaona ya kwamba mwanamke huyu anapozidi kusema ya kwamba kwa imani anakuja kwa Yesu akiwa shujaa. Tunaposherehekea mashujaa siku ya leo, mwanamke huyu anakata minyororo ya vile ambavyo watu walivyomchukulia. Siku ya leo kuna mtu ambaye ananiangalia siku ya leo ya kwamba hata kudharauliwa katika jamii inakuwa ni baadhi ama ni mtindo wa maisha yako. Lakini siku ya leo na kuomba ya kwamba tunapoenda kwa maombi ya kwamba uweze kuwa shujaa. Si shujaa tu, lakini shujaa wa imani la neno la Mungu. Basi sikia basi tunapomaliza kisa hiki. Mwanamke huyu yeye mwenyewe amejielewa yeye ni nani. Na kwa hivyo hata anapokuja kwa Yesu, na wakati Yesu anaonekana ni kama hana haja na ile maombi yake, lakini mwanamke kwa imani, kwa ushujaa, anaenda kwa Yesu na anamwambia kwa sababu ya neno hili, ya kwamba wakati ambapo anaenda kumwambia shida yake, Yesu anamjibu mstari wa 29 akamwambia, kwa sababu ya neno hili enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Bwana asifiwe. Yesu ambaye tunakuletea amani ambayo anayoitawala ndani yake. Ndiyo maana siku ya leo katika kipindi chetu ambacho ni cha amani, amani hiyo tunaomba ya kwamba iweze kudumu ndani yako. Sasa sikia jambo ambalo linajitokeza hapa kamili. Ungesoma mstari wa 26 na 27 ya kwamba Yesu anapomwambia watoto waachwe kwanza wakule, lakini Bwana anajibu, mwanamke huyu anajibu ya kwamba hata mbwa hula makombo ya watoto. Wakati ambapo kama vile nimekueleza kisa kidogo tu cha Wayahudi na Wayunani, Wayahudi waliwaona Wayunani wakiwa ni watu ambao hawafai katika society. Siku ya leo prejudice victimism iko kila pahali, lakini cha msingi ni kwamba Yesu ambaye anayeelewa udhaifu wetu, kukata tamaa kwetu, ako hapa kwa ajili yako ili aweze kukupa tumaini. Sikia neno la Mungu jinsi ambavyo linatupea moyo. Yesu alielewa shida ambayo mwanamke huyu aliyokuwa anapitia, na ndiyo maana baada tu ya yule mwanamke kutoa jibu kwa imani, hakukuwa na hadithi ingine. Yesu anamwambia enenda, maana binti wako ameweza kufunguliwa. Siku ya leo, je, unaamini ya kwamba Yesu anaelewa shida zako? Kuna watu ambao wamekata tamaa. They are desperate looking for healing. They are desperate looking for restoration of their family. Kuna watu ambao wamekata tamaa wakiangalia jinsi ya kwamba vile ambavyo they will get financial breakthrough. Nataka nikufahamishe mpendwa, katika jina la Yesu, Yesu anaelewa matatizo yako. Na kama Yesu anaelewa matatizo yetu, tufanye nini basi? Mwanamke huyu Yesu anapomkaribia, maana nilikueleza Yesu anawapa surprise visit. Una imani ya kwamba hata siku ya leo kupitia kwa kipindi ya leo, Jesus has given you a surprise visit. Na ndiyo maana jinsi tulivyowatangazia Sabato iliyopita na watu wakaandika maombi yao na tukakuahidi tutakuletea kipindi hiki, Yesu ako tayari kukudhihirishia ya kwamba matatizo yako Anayafahamu. Sasa Yesu ako wapi? Zile zamani, zile zama alienda Tiro na Sidoni. Leo nataka nikuhakikishie amekuja hapa kwa runinga yako ili aweze kuongea nawe. Amekuwa katika mikutano ya watakatifu, na ndiyo maana tunakuombea nguvu ili uweze kushiriki pamoja na watakatifu wengine. Mwanamke huyu ana imani. Imani iko wapi siku ya leo? Kifungu chetu cha kukariri katika kitabu cha Warumi 10:17 inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu. 25 katika kifungu chetu cha Mathayo 7 inasema ya kwamba mwanamke huyu alikuwa amesikia habari zake. Kwa kusoma akasikia. Watu wengi wanagoja tu waote usiku. Mpendwa, unajua kuna watu ambao wanatamani waende wakaonewe maono, lakini nataka kulingana kwa mujibu wa Biblia na neno la Mungu ambalo ni kweli, imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kando na kuwa ana mtoto mama huyu, ana mtoto mgonjwa, lakini alipata nafasi ya kuweza kusikia neno la Mungu. Hivyo basi mpendwa, bali na kwamba huyu mama alikuwa na shughuli mingi, alipata nafasi ya kusikia neno la Mungu. Na ndiyo maana na kueleza ya kwamba sasa tunapoingia katika kipindi ambacho kinafuata, tunatamani tusikie kutoka kwako maombi yako, maana kama mwanamke huyu Yesu ametuhakikishia ya kwamba anajua mahitaji yetu. Karibu sana mwimbaji wa wimbo, tunapoingia katika kipengele hicho kingine, na ujitayarishe kutupigia simu yako na hata message yako, tutaomba pamoja nawe kwa jina la Yesu. Asanti sana. Tunaona ya kwamba mwanamke huyu anajielewa yeye ni nani, na anapoenda kwa Yesu, maana alijielewa. Ninatamani sana tunapoingia katika kipindi cha maombi, kando na kuleta hitaji lako la maombi, jielewe wewe ni nani. Mimi na wewe tu wa dhambi, lakini kama vile mwimbaji wa wimbo amesema, kwa damu yake Yesu Kristo tunaoshwa upya. Ninatamani hata tunapoenda kuleta maombi yetu, tujielewe sisi ni wadhambi ambao wanahitaji nguvu za Yesu. Kwa kujielewa huyu mwanamke, Yesu akawa karibu naye. Na hebu nikwambie mtazamaji wangu, nimesema ya kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Tunaishi katika kipindi kigumu sana, lakini sikia, hebu wimbo uendelee, alafu tena nikwambie jambo hili.
Is there peace inside my beehive? 'Cause things are all that I feel. Is there joy in the trials that my life brings? Is there comfort in my grief, or hope in my despair? I want to find, to find The peace that never ends is a peace inside your beehive, 'cause stings are all that you fear, and is a joy in the trust that your life brings. Is a comfort in your grief, or hope in your despair. I want to find, to find the peace that never ends.
Mimi nimeiva, nivute sababu liniacha. Nichukue katisho hapa. Sawa.
He'd like me to fix my eyes on him, give thanks deep from my heart, and live in faith that he will be my peace. And I will find peace in a beehive, 'cause inside there's honey too. And I will find the peace that never ends. So let us fix our eyes on him. Let's give thanks deep from our hearts. Let's live in faith that he will be our peace. And we will find peace in a beehive, 'cause inside there's honey too. And you will find, you will find, yes, a peace that never ends. And you will find, you will find a peace that never ends. And you will find, you will find a peace that never ends. I pray you find, that you find a peace that never ends. A peace that never ends.
Ya kupokea maombi yako pamoja na message yako, jumbe zako, na kwa hivyo tunakukaribisha sana unapozidi kujitayarisha ili tuweze kuombea pamoja nawe. Nataka nikuhakikishia ya kwamba wengi wetu tunaumia kwa sababu hatujasoma tuelewe wengine walishinda namna gani. Kuna mtu, kwa hivyo tunakukaribisha sana unapozidi kujitayarisha ili tuweze kuombea pamoja nawe. Nataka nikuhakikishia ya kwamba wengi wetu tunaumia kwa sababu hatujasoma tuelewe wengine walishinda namna gani. Kuna mtu ambaye anayenitazama, mama, umepitia uchungu wa ini roho katika mikono ya ini roho. Mke ambaye ni mke wa Musa akapitia dhihaka kwa nduguze, lakini mke wa Musa alifanya nini? Biblia inatupa uwazi jinsi ambavyo watu wa kale walishinda, na kwa jina la Yesu pia una uwezo wa. Tunapokea simu yako na ujumbe wako ili tuweze kuomba nawe mtazamaji. Karibu sana. Basi tunapogoja uweze kunena pamoja nasi, elewa ya kwamba mambo haya yanatukujia kwetu ili sisi tuweze kuwa na nguvu. Kumbuka ya kwamba desperate yet faithful. Ninaamini tunapitia vipindi ama kipindi kilicho kigumu sana hata katika nchi yetu. Lakini Yesu anatuahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi hata magumu ikiwa. Karibu sana Hope Channel Kenya. Karibu sana.
Hello.
Yes, jambo.
Mimi ni Mora kutoka Kisumu.
Karibu sana dada Mora.
Nashukuru sababu mumenisaidia kuniombea.
Amen.
Sasa nilikuwa naomba uniombee pia ndio niweze kuachiliwa kwa kazi yetu, sababu wanaenda kufanya short list.
Ehe.
Sasa nikuwe mmoja wao na jina la Mungu liendelee kuinuliwa.
Amen. Dada yetu Mora, tunaamini ya kwamba jinsi umekuwa ukileta maombi haya, Yesu mwenyewe anaelewa shida kamili ambayo unayopitia. Na kwa namna hiyo basi, hebu tuombe kwa ajili ya dada yetu Mora na wengine ambao wao katika changamoto kama ile. Hebu na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, asanti kwa upendo wako. Umempenda dada yetu Mora. Amekuwa akifuatilia vipindi vya maombi, akayaleta maombi yake na anatoa shuhuda ya kwamba umeweza kumsikia. Na hata sasa kuna nafasi kidogo tu ambayo imebaki ili wewe mwenyewe ujidhihirishe. Tunaomba katika jina lako Yesu, have your way in this situation, ili mtoto wako aweze kulisifu na kulitukuza jina lako. Wote ambao wanaomba kufunguliwa, kama vile ulivyomfungua huyu binti aliyekuwa amefungwa na mapepo, katika jina lako Yesu waachiliwe, na wewe mwenyewe upate sifa katika Kristo Yesu. Tunaomba na hata kuamini. Amen. Hope Channel Kenya, halo. Hope Channel Kenya, jambo.
Hello, jambo.
Jambo sana, karibu sana katika kipindi cha Shalom.
Naam, ni Ben Kava.
Samahani?
Nawapata vizuri, natoka kanisani ndo nikajiunga pamoja na nashukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki.
Karibu sana.
Asante, na naomba pia unikumbuke kwa maombi ili kwamba Mungu aweze kuniuisha na kunifanya kuwa mtumishi wake na anifanye upya.
Amen. Amen. Jina la ndugu huyo wetu ambaye ameweza kutoa ombi lake, anaomba jambo ambalo ni la msingi sana. Maandiko inasema utafute kwanza ufalme wa Mungu, mengine kwa kuweza ambayo sana ya kwamba uweze kukomea vizuri katika imani. Hebu niombe pamoja nawe. Baba, asante kwa ndugu yetu ambaye ametufikia sasa. Anahitaji la kuweza kupata nguvu ndani yako. Na kama vile mwanamke ambaye tumemsoma alikuja kwa imani, na imani imekuja kwa kusikia neno lako, dumisha imani ya mtumishi wako katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen and amen.
Nakazana nipate maisha bora humu duniani, nateleza na kujipata kwenye taabu, hisia chungu, bila mwongozo wako napotea, baraka zangu sipati baraka. Natamani nguvu dhidi ya mwovu uingie moyoni, nifundishe Baba, si mimi, si mimi tena, bali wewe uishi ndani yangu. Si mimi, si mimi tena, bali wewe.
Ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Unaweza kuniongoza kwa njia zako nikikualika. Una nguvu ya kuondoa moyo mgumu, unifanye niwe huru. Bila mwongozo wako napotea, haraka zangu sipati baraka. Natamani nguvu dhidi ya mwovu uingie moyoni, nifundishe Baba, si mimi, si mimi tena, bali yeye aishi ndani yangu. Si mimi, si mimi tena, bali yeye aishi ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu.
Amen and amen. Asanti sana kwa wimbo huo mtamu. Tunaendelea katika kipindi chetu cha maombi ambacho ni kipindi cha Shalom, amani, amani, ndiyo tunatangaza siku ya leo. Napenda niweze kunukuu maombi ambayo imeweza kutumwa ili tuweze kuomba pamoja nawe. James Kaguta anasema ya kwamba anahitaji maombi kwa ajili ya familia yake ambayo inayopitia changamoto. Tunaamini katika jina la Yesu, Yesu ana uwezo wa kukutatulia shida zako, Bwana James. Tuko na Debbie ambaye anaomba aweze kuombewa apate mchumba wa kudumu maishani, jambo ambalo ni la msingi sana. Tuna mtu mwingine anaye anaitwa Kisavi ambaye anaomba maombi haya tatu. Jambo la kwanza, anaomba ya kwamba Mungu aweze kuonekana katika familia yake. Jambo la pili, anaomba uponyaji katika mwili wake, na pia anaomba financial breakthrough ili aweze kufaulu katika maisha yake. Nataka niweze kukuambia ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 9:9 mstari wa mpaka 12 inasema ya kwamba Bwana ni ngome kwake aliyeonewa na yeye hutulipizia. Tuna kipindi kigumu, lakini nataka nikuhakikishie mpendwa, Yesu ana uwezo, maana kila jambo yeye ni ngome imara katika maisha yetu. Hebu tuombe kwa ajili ya James, Debbie pamoja na Kisavi. Baba yetu uliye juu mbinguni, asanti, maana hatukuji tu kukuambia mahitaji yetu kwa sababu hauyajui, lakini ni saa heri ya maombi ambayo tunakueleza na tunataka tusemezane nawe hata katika mahitaji yetu. Watoto wako wametoa mahitaji ya familia yao. Brother James anaomba ili Mungu umwezeshe aweze kupitia uwezo wako aweze kuwa mshindi katika changamoto anayoipitia. Tuna dada yetu ambaye anaomba kwa uchumba ambao utaweza kudumu. Wewe mwenyewe unapeana kila kitu kilicho chema, mpe kwa wakati uvaao. Tuna pia ambaye Kisavi ambaye ni ndugu na mtoto wako, anaombi kwa ajili ya familia yake, anaombi kwa ajili ya imani yake, anaombi kwa ajili ya maisha yake ya finance iweze kupata breakthrough. Naomba katika jina lako, timiza sawasawa na mapenzi yako, kwani twaomba kwa Yesu aliye ushindi wetu. Amen. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello.
Yes, Hope Channel Kenya, karibu.
Mimi ni Magdalene Wanja.
Magdalene Wanja, unatoka upande gani?
Kirinyaga. Kirinyaga.
Kirinyaga, karibu sana. Nasikia una mwenzako karibu nawe.
Mimi ni mgonjwa.
Pole sana Magdalene, Mungu atakuponya. Asante sana, tunashukuru sana kwa Magdalene pamoja na waliye karibu naye wamepata imani ya kwamba kama yule mwanamke alikuwa na binti alikuwa mgonjwa. Ninaamini kisa hicho cha Magdalene, nimesikia kama ana mama yake karibu, na kama imani ya yule mama iliweza kudhihirika, imani yako mama Magdalene pamoja na Magdalene itimizwe kwa jina la Yesu. Hebu na tuombe kwa ajili ya Magdalene na pia tuombe kwa ajili ya Kakure. Anasema ya kwamba yeye ako DRC Goma. Nashukuru kwa mafundisho. Huyu mtu ambaye ako kule DRC Congo wanasema bonswa. Tunashukuru ya kwamba hata pia wewe unaweza kutufikia. Anaomba ya kwamba tuweze kubarikiwa katika mafundisho. Hebu na tuombe. Baba Mwenyezi uishie juu mbinguni, tunalitukuza jina lako maana huchoki nasi. Asante kwa kutupenda upeo, ya kwamba hata wakati tu wadhaifu mkono wako hodari unazidi kutushika mkono. Magdalene hajihisi vyema, amesema mwili wake unaumia. Wewe Yesu ukawafungua waliokuwa na mapepo. Sebuse huyu dada ambaye mwili wake una maumivu, na ndiyo maana tunaliitia jina lako ambalo lina uwezo wa kuponya. Mrejeshe binti huyu uponyaji katika jina la Yesu. Asante kwa wote wanaotutazama na hata ndugu huyu ambaye anasema anafurahishwa kwa kipindi. Mbariki anapozidi kutangamana nasi ili uwepo wako uonekane katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Hope Channel Kenya, halo.
Hello.
Halo, karibu sana.
Hello.
Yes, karibu sana.
Asante.
Yes, jina lako na unatoka upande gani dada?
Karo kutoka Molo.
Karo kutoka Molo. Karibu sana Hope Channel Kenya. Ehe.
Nataka mniombee kama naweza pata green card.
Unataka aha. Sawa sawa, tutaomba kwa jambo hilo dada Karo. Mungu ana uwezo wa kutimiza hata mahitaji yetu, hata matamanio yetu. Anasema ya kwamba huku tumwambie fadhaha zetu zote. Kitabu ni cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 7. Maana yeye hujishughulisha na mahitaji yetu yote. Tunapoomba kwa ajili ya Karo, naomba kwa ndugu Wycliffe ambaye anaomba ya kwamba anahitaji kazi, ana changamoto ya kikazi. Hebu tuombe ili jambo hili tumweleze Mungu, maana tayari anafahamu na ana mambo mazuri kwako. Baba yetu utupendaye, dada yetu Karo ana tamanio la moyoni. Umetuambia kupitia kwa maandiko yako ya kwamba tuyafanye mahitaji yetu yote na matamanio yetu yajulikane kwako. Dada Karo ana tamanio apate green card, apate even a green pasture. Ni tamanio nzuri tu, na ndiyo maana tunaomba kwa uwezo wako ambaye yeye unapeana vitu vyote vilivyo sawa. Mpatie dada Karo kile anachohitaji kwa utukufu wa jina lako, ili hata kufanikiwa kwake aweze kuwa msaada kwa kazi yako na hata kuyatimiza mahitaji yake. Asante pia kwa Wycliffe ambaye anaomba njia ipanuke, aweze kupata kazi ya kujidumu kimaisha. Mfungulie njia, na atakapopata kazi hii mkumbushe kukushukuru. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Hope Channel Kenya, haro.
Hello.
Yes, jambo.
Jambo, kwa majina ni Rogers.
Rogers.
Nakupigia kutoka Uthiru, Nairobi.
Ah, karibu sana ndugu Rogers.
Asante, nilikuwa naomba tu maombi.
Ehe.
Nakaribia kufanya mtihani wangu wa mwisho wa college.
Wow, ehe.
Hapa Kabete National Polytechnic nikifanya diploma in broadcast journalism.
Wow, ehe.
Naomba tu nikumbuke niweze kumaliza vizuri.
Congratulations ndugu Rogers.
Thank you.
Tunaamini utapata ushindi.
Asante. Alafu pia nakumbuka kuna rafiki yangu anaitwa Gloria Mora.
Gloria Mora, ehe.
Ni mgonjwa kutoka juzi.
Pole sana.
Pia umkumbuke kwa maombi na ukumbuke Waadventista wote duniani ambao wamemaliza kanisa.
Asanti sana kwa ombi hilo nzuri. Ndugu Rogers, tunashukuru ya kwamba umeweza pia kusimama kwa niaba ya wengine. Dada Gloria ambaye hajihisi vizuri, tunamwombea pia uponyaji katika jina la Yesu. Na ndugu Rogers, Mungu akubariki. Kisa ambacho nimekupa cha yule mama, alienda si kwa sababu ya haja zake, lakini alienda kwa sababu ya haja ya msichana wake. Na maandiko inasema nini? Kwa kusimama kwa niaba ya binti wake, pia naye pia akaweza kuokolewa katika imani yake. Imani yako Rogers, Mungu akubariki na asante kwa kusimama kwa niaba ya wengine. Hebu na tuombe. Baba Mwenyezi, jina lako litukuzwe. Ndugu yetu Rogers, mtoto wako ambaye unamuenzi, umekuwa naye safarini ya masomo kutoka chekechea, ameenda sasa anamaliza college katika masomo yake, ana mitihani iliyo mbele yake. Wewe Mungu umetuahidi ya kwamba tutakapokutii utatufanya vichwa na wala si mkia. Katika jina lako Yesu, mtembelee ndugu Rogers anapofanya masomo, anapoendelea kujifunza, umletee kumbukumbu ya yote ambayo anahitaji kuyakumbuka. Wote pia wanaokalia mitihani yao wakiwa ni wa vidato, shule, chuo kikuu na hata masekondari na primary, wote tunawaweka mikononi mwako. Na hasa sana pia dada Glory ambaye hajihisi vizuri, tunaomba uponyaji wa kipekee. Waadventista wote ambao tunawaombea wanapomaliza siku ya ibada siku ya leo, wape mwamko mpya katika maisha yao, utuhuishe, utuwezeshe katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Hope Channel Kenya, haro.
Hello.
Yes, karibu sana dada. Jina lako tukuite nani?
Tabitha kutoka Kirinyaga.
Tabitha kutoka Kirinyaga. Leo tumebarikiwa na simu za kutoka Kirinyaga. Karibu sana.
Naomba ukumbuke mtoto wangu ni mgonjwa.
Pole sana, tunaamini Mungu atamponya Tabitha.
Anaitwa Abigail.
Abigail, asante sana, asante sana mama Abigail. Ubarikiwe sana kwa imani hiyo, na kama vile ambavyo neno limetuhakikishia ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuweza kutusaidia. Tuna dada yetu ambaye itaunganisha na ombi la mama Abigail ya kwamba yeye anatoka Pipeline, anaitwa Evelyn. Ametoka Pipeline, anaomba ya kwamba yeye ni mgonjwa na anaomba aweze kupata familia yake, aweze kuidumisha familia yake. Tunapounganisha na ombi hili, naomba pia wewe kwa imani tumwambie Yesu mahitaji yetu. Baba yetu uliye juu mbinguni, unastahili sifa zote, maana wewe ni mponyaji, wewe ni unayetupa nguvu, wewe unayetupa uhai. Mama Abigail anaomba kwa ajili ya mtoto wake, hajihisi vyema, anahitaji akuone jinsi ulivyomfanyia yule mama ambaye siku ya leo inatupa ushujaa ya kwamba kwa imani ya mama mtoto atapokea uponyaji katika jina la Yesu. Asante kwa dada Evelyn ambaye pia hajihisi vizuri, tunamwombea hivyo hivyo, pamoja na wote ambao wanaumia milini mwao, warejeshee afya yao ili jina lako mwenyewe liweze kutukuzwa katika jina la Yesu aliye daima haki yetu. Amen. Amen. Tunaingia katika mambo ambayo ama ombi lako ambalo umeweza kuleta katika jumbe ambalo tunazo.
Hope Channel Kenya, haro.
Hello.
Yes, karibu sana dada. Jina lako nani?
Naitwa Mefi Kerubo.
Wifi Kerubo?
Naomba muombee mtoto wangu ambao ako college Nakuru.
Ehe.
Na mwingine anameenda kufanya form 4.
All right.
Anaitwa Ashley Nyanchoka.
Ashley na nani mwingine yule?
Joyce Bosibori.
John.
Joyce.
Joyce.
Joyce Bosibori.
Na Ashley.
Na Ashley Nyanchoka.
Asanti sana dada. Tunataka tushukuru Mungu kwa ajili ya vile anajidhihirisha ya kwamba siku ya leo wamama wamejitokeza ili waweze kuomba kwa niaba ya watoto wao. Nataka nikuhakikishia ya kwamba mtazamaji, we might be desperate, but yet our calling is to remain faithful. Na kuishi katika uaminifu ni nini? Ni kusimama kwa niaba ya familia yako mpendwa. Mama huyu mtoto wake akaponywa kwa sababu alitamani ama alikuwa na ushujaa. Mungu akaweza kusikia maombi yake. Ni imani yangu ya kwamba hivyo hivyo Mungu atajibu maombi ya wamama hawa ambao wanaomba kwa ajili ya watoto wao. Hebu na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, Mama Ashley na Joyce amewatanguliza kwako katika masomo yao. Mama Hana akamwombea Samueli mwaka baada ya mwingine. Samueli akajawa na utukufu na neno lako likawa ndani yake. Vivyo hivyo mama huyu anaomba kwa ajili ya watoto wake. Timiza hitaji lake sawa na ulivyofanya na mama Hana. Na wote ambao wana kipindi hiki cha mitihani, wazazi wanaomba ili watoto wao waweze kufanikiwa. Tunaomba ya kwamba maana wewe umetuahidi utatufanya vichwa na wala si mkia. Jibu maombi haya sawasawa na mapenzi yako, kwani twaomba kwa Yesu aliye daima ushindi wetu. Amen. Amen. Jumbe ambayo imeweza kutufikia, kuna dada yetu hapa anaitwa Purity, anajiita Puri. Nina rafiki yangu anaitwa Puri. Ehe, hebu tupokee huu ujumbe ili tuombe pamoja naye. Hope Channel Kenya, haro. Hope Channel Kenya, haro.
Hello.
Yes, karibu sana dada, tukuite nani?
Naitwa Margaret.
Margaret, karibu sana kwa Hope Channel.
Ya, sasa nimekuwa na shida ya kazi.
Aha.
Nikipata kazi inakatika, nikiapply hakuna, siitwi. Sasa niko na changamoto sana na shida zingine tu za nyumba.
Ehe.
Sasa nikipeleka makaratasi, ikifikia siku ya kuitwa vitu zinaenda hivi, nikiitwa naambiwa tu ngojea hivyo hivyo tu.
Ehe.
Sasa nimekuwa na challenges ya kazi.
Mungu ana uwezo dada yetu ya kwamba atakutimizia sawa na mapenzi yake.
Amen.
Asante kwa kuweza kutufikia. Ningependa kwa wakati wako uende usome kitabu cha Luka 18. Dada yetu, ni kwamba tunaambiwa tuombe bila kuchoka ama bila kukoma. Ina maana ya kwamba njia moja ya Mungu kuweza kutusaidia kuwa sawa naye ni kutupitishia katika mambo hayo ili yeye mwenyewe ajidhihirishe. Na ndiyo maana kitabu cha Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9 kuelekea 10, mtu ambaye anaitwa Paulo anasema ya kwamba neema ya Mungu ikawa imemtosha. Ukisoma kisa kile, kinasemekana ya kwamba Paulo kaishi na mwimba ndani ya mwili wake. Hatuelewi hasa kama ulikuwa ni mwimba wa uhakika ama ni changamoto alikuwa nayo, lakini tunaona Yesu akimtokea na anamwambia neema yangu ya kutosha. Naomba dada yetu ambaye umekuwa ukijaribu kupata kazi lakini haiendi sawa, neema ya Mungu ikutoshe, akupe ya kutosha wewe pamoja na mahitaji ya familia yako. Hebu na tuombe. Asanti Mungu wetu kwa rehema zako. Asanti kwa dada yetu ambaye ametoa ombi. Amekuwa akijaribu siku baada ya nyingine apate kazi, lakini bado kuna kaagiza. Mwanamke wa kitabu cha Luka 18 Akawa anaenda ili alipishiwe kizazi kwa yule mtu kila siku, lakini baadaye akapata haki yake. Wewe ni Mungu unayetulipishia. Naomba kwa rehema zako, kumbuka dada yetu, ukamuinue tena katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Dada Purity, nimekwambia nina rafiki anaitwa Purity, lakini tunapomwombea ya kwamba Mungu amsikie, hebu tuunganishe na hii Hope Channel Kenya. Hello.
Hello.
Yes, jambo sana ndugu.
Kwa majina mimi naitwa George Morara.
George, karibu sana.
Nashukuru kwa kipindi.
Karibu sana.
Nimeomba utuombee watoto wetu wanaokalia mtihani wakati kama huu, hasa mtoto Faith. Hao wote ambao tutawataja kwa Janes, watoto wetu wote watakaokalia mtihani. Na utuombee hata kazi zetu. Kuna wengine tunapata kazi hatupate nafasi ya kuabudu kanisa. Mungu atufungulie njia ya kupata nafasi wakati tumepata kazi tupate nafasi ya kuabudu.
Amen. Ombi nzuri hilo.
Nashukuru.
Karibu sana, karibu sana ndugu George. Asanti sana kwa ombi hilo ambalo kama baba unasimama pia kwa niaba ya mtoto wako. Tunaamini Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Na pia ombi ambalo umelitoa, tunaamini Mungu atatenda. Pamoja na ombi hilo, Purity anaomba ya kwamba ana mambo mengi tu ya kuombea na mengine hawezi tajwa. Yesu anajua kuyasoma mioyo ya wanadamu. Naomba katika jina lake Yesu, dada Purity upate hitaji la moyoni mwako. Hebu na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, asanti sana kwa ndugu George ambaye amemwakilisha mtoto wake Faith, na ameomba pia kwa niaba ya wote ambao wanakalia mitihani yao. Ni hitaji ambalo bila shaka linajidhihirisha wazi, maana siku zimekaribia watoto wetu waweze kutahiniwa, wafanye mitihani yao. Tunawaombea Yesu uwape ushindi. Imani ya wazazi hawa iweze kuwafikia katika jina la Yesu. Siku ambazo zimebakia, wape kujitayarisha kuzuri, ili mitihani inapokuja ukemee magonjwa yote, ukemee kusahau, ili Mungu wetu watoto hawa, maombi ambayo tumefanya siku ya leo, tukuje hapa tukikushukuru mwakani, tukisema hakika Yesu umetutendea. Asante kwa dada Purity, unaelewa hitaji la moyo wake. Wewe unayejua kusoma mioyo ya mwanadamu, soma ndani ya Purity na ujue hitaji, maana tunaamini unalifahamu. Umtimizie sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen and amen. Asante sana. Tunaingia katika wimbo wetu ili tuweze kuendelea katika kuchukua jumbe zako pamoja na simu zako. Karibu sana.
You are the light that shineth bright. You are my peace in times of strife. Lord, you are my strength, the kind that will always get me home. You are the way from all my sin. You are the path from where I've been, taking me home through the traffic and the bumps on the way. All the way, my Savior, you guide me. Through the many trials, you guide me. Wewe ndiwe mwanga gizani, waniongoza nyumbani.
Guiding me home when I'm weak, guiding me, Lord. When I'm lost, you're taking me home. Though I'm far from you, through these smiles, through the frowns, through the rain, and through the stars. Njia yake yaridhisha, njia yake ni ya furaha. He makes all things so beautiful in their time. Give him your heart, he'll make it clean. Give him your mind, just think of him, and he'll take you home, where there's life eternal, life so full. All the way, my Savior, you guide me. Through the many trials, you guide me. Wewe ndiwe mwanga gizani, waniongoza nyumbani, guiding me home when I'm weak, guiding me home when I'm lost, he's taking me home. Though I'm far from him, through the smiles, through the frowns, through the rain, and through the stars, through the smiles, through the frowns, through the rain, and through the stars, through your smiles, through your frowns, through the rain, and through the stars.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu nzuri tu zinatoka kwa dada yetu Mary ambaye ametoka Nairobi na anaomba maombi kwa ajili ya dada yake ambaye ni mgonjwa, ili hali pia anatakikana kwenda interview siku ya Thursday. Ni ombi letu ya kwamba Mungu aweze kumponya dada ya Mary ili hata anapoenda katika interview hii aende bila tatizo la kimwili. Na hivyo basi tunaomba hata kwa ajili ya interview hiyo aweze kufaulu katika jina la Yesu. Tuna dada yetu pia ambaye anaitwa, tuna ndugu yetu anaitwa Eric Mutugi, anaomba ili aweze kupata imani ya kufunga. Amepanga siku mingi bila kufaulu. Ndugu Eric, ni kwamba Yesu mwenyewe akasema kuna mambo mengine ama kuna kamba zingine lazima zikatwe kwa kuomba na kufunga. Na maana wewe unaonekana unalisoma neno la Mungu kweli. Ombi langu ni kwamba uweze kupata nguvu ili uweze kupata nafasi ya kuomba na kusemezana na Mungu, maana hujibu maombi. Anasema ukipata nafasi ya kuomba, naye Mungu atapata nafasi ya kukujibu. Naye ndugu yetu Felix anaomba ya kwamba aweze kuombewa apate kazi. Pamoja na haya, wacha tuchukue simu. Hope Channel Kenya, haro. Hope Channel Kenya. Tumempoteza huyo, lakini tunaamini ya kwamba jaribu tena na tena. Tuna Felix ambaye Felix anatoka Kadisi, asking prayers of job.
Success to all candidates starting their exams next week. Thank you very much, Brother Felix, in standing for the gap ya wale watu ambao wana mahitaji. Ni kitu cha maana sana wakati ambapo tunapoomba kwa ajili ya watu wengine. Na ninakusihi sana mpendwa, tunasema katika dhimu yetu ya leo ni kwamba desperate yet faithful. Kuombea watu wengine ni jambo la busara. Hebu tuchukue hii simu. Hope Channel Kenya, haro.
Hello.
Yes, jambo dada.
Mzuri sana. Mimi ni Mama Eunice.
Mama Eunice, karibu.
Kutoka Machakos.
Ehe.
Mimi nimekuwa mgonjwa miaka mingi.
Ehe.
Ugonjwa ya arthritis.
Ehe.
Nimetibiwa sana. Na sijachoka kuomba, na siti tu kuomba, lakini sijafanikiwa. Ndio nimeona kipindi hapa kikiendelea, nasema oi, Mungu wangu ni mwema siku zote.
Amen.
Niweze kufikisha hiyo ujumbe yangu. Munisaidie tafadhali.
Amen. Asanti sana Mama Eunice. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 17, 18 hadi 19 ndilo fungu nitakalo kuombea uweze kulisoma. Kitabu cha Zaburi 34, 17 mpaka 19. Biblia inasema ya kwamba walilia naye Mungu akaweza kusikia sauti yao, na anasema ya kwamba yuko karibu kwa wote ambao wanaovunjika mioyo. Dada yetu Eunice, kuna uwezekano kwa sababu ya kwenda kutafuta matibabu na hupati jibu ukate tamaa, lakini nashukuru Mungu ya kwamba kipindi yetu siku ya leo, ijapokuwa kuna kukata tamaa, maana hatujapata kile tunataka, zidi kuwa mwaminifu, maana amesema ako karibu sana kwa wanaovunjika moyo. Hebu tuombe kwa ajili ya dada Eunice pamoja na dada yetu Mary ambaye anaomba kwa ajili ya dada yake. Hebu tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, asanti maana jicho lako linakaa wazi likiangalia waja wako. Dada Mary amesimama kwa niaba ya dada yake ambaye hajihisi vyema. Siku ya Alhamisi anahitajika kwenda kuifanya interview ya kikazi. Kwa hivyo bila shaka anahitaji uponyaji wa haraka iwezekanavyo. Na wewe Mungu, je, kunalo linalokushinda? Rahasha. Na ndiyo maana tuna imani ya kwamba utafanya ambayo itawezesha dada huyu kupata ushujaa tena, hata anapoenda kwa interview ile, umtangulie na umpe ushindi katika jina lako. Dada yetu Eunice anavunjika moyo maana amejaribu kutafuta matibabu lakini bado mwili wake unaumia. Lakini wewe Yesu, je, kunalo gumu kwako? Hamna. Na tunaamini ya kwamba ijapokuwa unaweza kuwa ni mwimba kwa Mama Eunice, kama vile Paulo anasema ya kwamba imani yako inamtosha, imani yako itoshe Mama Eunice kwa jina la Yesu, kwani twaomba kwa imani kupitia kwa Yesu aliye mponyaji wetu. Amen. Amen. Hope Channel Kenya, halo.
Hello.
Salama sana, karibu sana dada. Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Karibu sana kwa kipindi cha Shalom. Tukuombee nini?
Mimi nataka uombee wanarika wote.
Wanarika, ehe.
Wanayuzi wote.
Ehe.
Vijana kwa wasichana.
Ehe.
Niweze kufikia hii imani ya Seventh Day Adventist.
Amen. Asante sana dada Jacqueline pia kwa kuweza kusimama kwa niaba ya wengine. Ninapendezwa sana na jinsi ambavyo wapendwa umekaa chini na ukaamua ya kwamba utafanya maombi ya supplication ama intercession kwa wengine. Jambo hilo ni la maana, na hata Yesu mwenyewe aliye kielelezo, imagine anakuombea. Asanti sana kwa kukubali kuombea na wengine, dada Jacqueline. Dada Jacqueline, tutaomba kwa ajili ya vile ambavyo anaomba wanadada wayuthi wetu waweze kuwa na imani na washikilie imani.
Na pia tukiomba kwa ajili ya ndugu yetu Mutugi ambaye anaomba nguvu za kuweza kufunga katika maombi, na ni jambo nzuri sana ambalo ameliomba. Hebu na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asanti kwa dada Jacqueline ambaye amejitoa na akasimama kwa niaba ya wanalika wote ambao wako pamoja na wao. Ombi hili ambalo amelitoa kwa imani ya kwamba ubariki vijana wetu wa kiume hata wa kike, wadogo kwa wakubwa. Tunaishi ulimwengu ambao umeshinda na uko na machafuko, lakini kama vile ulivyomuokoa Noa na familia yake, okoa watoto hawa, wa vijana hawa, ili waweze kuingia safinani ambapo kuna uwezo. Tunashukuru pia kwa ndugu Eric, anaombi ya kwamba angetamani apate muda na wewe zaidi, hata kwa njia ya kujifunga. Kuna mambo mengi ya kujifunga, ikiwemo chakula, ikiwemo hata social media na mambo mengi tu, ili apate nafasi nawe. Muelekeze hatua kwa hatua na aweze kupata ushindi katika jina lako. Tunaomba na hata kuamini. Amen and amen. Tunazidi kupokea jumbe zako na tunashukuru sana kwa kuweza kuwa karibu nasi na pia kuweza kutufuatilia. Neno la Mungu linatuhakikishia ushindi. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya. Tumempoteza huyo, lakini tunaamini ya kwamba tutakuwa pamoja nawe hivi karibuni. Nataka nikupe kitabu moja inaitwa In Heavenly Places. Kitabu hiki kimeandikwa na mama mmoja ambaye anajulikana sana kama Dada Ellen G. White. Najua umewahi musikia. Ameandika kitabu inaitwa In Heavenly Places. Ni kitabu ya devotion. Page 71, paragraph 4. Hebu sikia vile ambavyo nataka upate imani katika neno la Mungu. Anasema, every promise in the word of God is for us. Aha. Kumbe hakuna kitu Mungu ama ahadi yoyote aliyoiweka katika Biblia ambayo si yetu. Jambo la kutia moyo. Anaendelea kwa kusema, his word is the assurance that if you ask in faith, you will receive all spiritual blessing. Mungu atukuzwe. Ya kwamba neno lake ni hakikisho ya kwamba tukiomba kwa imani, kama yule mama wa kitabu cha Mark 7, ya kwamba aliomba kwa imani ya kwamba tutapewa kila mbaraka wa kiroho. Anaendelea kusema, continue to ask and you will receive exceedingly abundantly above all what you ask. Hebu sikia. Hope Channel Kenya, halo. Hope Channel Kenya, halo.
Halo.
Yes, karibu sana ndugu. Tukuita nani?
Naitwa Edwin.
Edwin, karibu sana kwa kipindi chetu cha Shalom.
Nilikuwa na shida
Ehe.
kwa familia, mimi mkubwa.
Samahani?
Kwa familia yetu.
Ehe.
Mimi ndiye mkubwa.
Ehe.
Sasa hatuna wazazi watatu.
Ehe.
Mzazi wa pili tulifika mwezi wa saba.
Ehe.
Sasa niko na mahangaiko, mzee huyu sasa hivi anaenda kufanya exam ya form 4.
Ehe.
Naomba muombee.
Sawa sawa. Tunashukuru sana ndugu kwa kuweza kutufikia. Ombi hili tunapolileta ni kwamba Mungu ana uwezo wa kuyashughulikia mahitaji yetu yote. Kitabu cha Petero ambalo nimekwambia ya kwamba tuweze kumtwika Yesu fadhaha zetu zote. Na kwa hivyo basi ni tumaini langu katika kipindi hiki cha Shalom, amani, amani idumu ndani yako pamoja na wale watu wanaokuzunguka waweze kutawalwa na imani katika jina la Yesu. Hebu na tuweze kuomba kwa ajili ya ndugu yetu na pia kwa wote ambao Wameleta mahitaji yao. Na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakutukuza kwa maisha ya Felix ambaye anaomba umpe nafasi ya kazi. Mambo yote ambayo ni mazuri yanatoka kwako. Mpe kazi ambayo itakayomfanya ajidumishe kimaisha na kujiendelesha pamoja na kushikilia kazi yako. Tuna ndugu yetu ambaye amepiga simu wa mwisho ya kwamba amesimama kwa nafasi ya kuwa kichwa katika familia yake. Ana mzigo mzito ambao umemtwika mabegani mwake, lakini umetuahidi ya kwamba utakapotupa kitu ya kufanya, utatupa na uwezo wa kutimiza. Ndilo ombi letu kwa ndugu yetu, umshikilie, umpe uwezo wa kusimama nawe ili vita zake zote uweze kumpigania. Umetuahidi ya kwamba tukutwike fadhaha zetu zote, maana yeye wewe unajishughulisha nazo. Kuna wale hawakuweza kutufikia kwa kutupigia simu, kuna wale hawakutuma jumbe, lakini wana mahitaji, yatimize sawasawa na mapenzi yako. Tunaagana sasa, na ombi letu ni kwamba neema yako Yesu Kristo idumu ndani ya kila mmoja wetu. Hata kama kuna changamoto tunazozipitia maishani, tuzidi kuwa waaminifu hadi mwisho, katika jina la Yesu aliye daima haki na ushindi wetu. Amen and amen. Hadi kipindi ingine, Mungu akubariki.
Jesus, you've planted a seed in my heart. Will it grow or be choked? Lord, you have made all the sacrifice needed to save me. Will I get lost? Thorns, thorns, the worries of life, the lures of wealth, thorns, thorns, the desire for things that will pass away. Lord, let your word live inside of my heart, let it grow. And Lord, let me grow. May I bring forth fruit amidst all the drought of this world. Lord, rid me of thorns, rid me of thorns, the worries of life, the lures of wealth, thorns, thorns, the desire for things that will pass away. Thorns, I'm talking about thorns, the worries of your life, the lures of wealth, thorns, thorns, the desire for things that will pass away. Let me long for those things that won't pass away.
Let me crave all the things that won't pass away. Let me be desperate for a place that won't pass away. Let us chase all the birds that won't pass away. Let us long for a God who won't pass away. Let us long.